Taarifa kwa umma. Tunaitaka jeshi la polisi liache kutumika kisiasa. Tumepokea taarifa ya kukamatwa usiku mkubwa kwa katibu wetu wa jimbo la Kiwani ndugu Saleh Ali Masudi na jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba, na anashikiliwa katika kituo cha polisi cha Madungu. ACT Wazalendo tunaamini kwamba kukamatwa kwa katibu wetu wa jimbo la Kiwani ndugu Saleh Ali Masudi kumzuia mgombea wetu wa uwakilishi wa jimbo hilo asirejeshe fomu yake katika tume ya uchaguzi ili kumnunua. Tuanze upya safari. Taarifa kwa umma. Tumepokea taarifa ya kukamatwa usiku mkubwa kwa katibu wetu wa jimbo la Kiwani ndugu Saleh Ali Masudi. Ndugu Saleh Ali Masudi amekamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba na anashikiliwa katika kituo cha polisi cha Madungu kilichopo Chake Chake. Chama cha ACT Wazalendo tunaamini kwamba kukamatwa kwa katibu wetu huyu wa jimbo la Kiwani ndugu Saleh Ali Masudi na jeshi la polisi ni mbinu zilizopangwa na kutumika kwa ajili ya vitisho na hujuma inayolenga kumzuia mgombea wetu wakilishi wa jimbo hilo la Kiwani asirejeshe fomu yake katika tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Ili mgombea wa Chama cha Mapinduzi uwakilishi CCM wa jimbo la Kiwani apitishwe bila kupingwa. Baada ya mkakati wa kumnunua kushindwa, hujuma hiyo imeelekezwa kwa katibu wa jimbo la Kiwani ambaye ndiye mtendaji mkuu wa chama katika jimbo la Kiwani, kwa kuamini kuwa ndiye anayesimamia kukamilishwa kwa taratibu za kisheria za mgombea wetu katika ujazaji wa fomu zake za uteuzi na kuzirejesha Tume ya Uchaguzi ZEC. ACT Wazalendo tunalitaka jeshi la polisi kumwachia mara moja ndugu Saleh Ali Masudi na lisikubali kutumika kisiasa, kwani kutumika kwao kutapelekea kutokea kwa sintofahamu zisizo za lazima. Chama cha ACT Wazalendo tunaendelea kuwasihi wenye mamlaka ambao sasa ni dhahiri wameona kwamba wamekataliwa na Wazanzibari kuacha mara moja kuwatisha, kuwakamata na kuwasumbua na kuwabambikizia kesi zisizo za mishiko viongozi na wanachama wetu. Jambo hili halitokubalika wala kuvumilika. Jimbo la Kiwani ni jimbo ambalo linatazamwa kwa macho mapana sana na watawala kwa sababu ya mgombea wao aliyekuwepo katika jimbo la Kiwani. Katibu wa jimbo ndugu Saleh Ali Masudi ni katika makatibu bora ya siri, asiye na woga, katibu anayejua kutenda shughuli zake za chama kwa kufuata katiba ya chama na miongozo ya chama na kanuni za chama. Vitisho vinavyokwenda kwa wagombea, kurubuniwa na kushawishiwa, wanapokataa katika hali ya namna hiyo, basi kitu pekee ambacho kinaonekana kama katibu imara na wagombea wanakuwa imara. Ili kuwadhoofisha wagombea, basi katibu wa imara huweza kuwatafutia na kuweza kuwakamata. Jimbo la Kiwani ni jimbo ambalo chama cha ACT Wazalendo tumejipanga na tutahakikisha tunafanya vizuri na tunatoka na ushindi mkubwa licha ya vitendo vya namna hii vinavyoandaliwa kabisa. Kuwatafuta wagombea wetu, kutaka kuwanyang'anya fomu, kuwatafuta wagombea wetu, kutaka kuwarubuni, haya ni mambo hayakubaliki. Kwa hivyo ndio maana tunasisitiza Kama katibu ni mtendaji katika kipindi hichi cha kuelekea katika uchaguzi. Unapomkamata kwa tuhuma zisizoeleweka ni kutaka kulidhoofisha jimbo na kuwadhoofisha wagombea. Tunalisihi jeshi la polisi limuache ndugu Saleh Ali Masudi ende akafanye shughuli zake za kichama na za kifamilia, na wagombea wawache. Tumekubali kuingia kwenye uchaguzi, tunahitaji kuwa na uchaguzi huru na wa haki. Kila mtu atakula urefu wa kamba yake. Hakuna mbeleko ya aina yoyote, ama Kiwani ama kwengine kokote. Chama cha ACT kuliko wasimamisha wagombea ambao wa ubunge, uwakilishi na udiwani. Tutakula nao sahani moja. Ametuhumiwa tunavyoelezwa kama anajihusisha na madawa ya kulevya, kitu ambacho watu wote wa jimbo la Kiwani wanashangaa kama ndugu Saleh Ali Masudi anajihusisha katika masuala hayo. Hayo ni mambo ambayo tunatarajia, ndio maana tunatahadharisha jeshi la polisi katika kipindi hichi, kama mambo ya aina hiyo yanaweza kutekezea sana, wakapandikiziwa wagombea wetu kwa sababu ya hofu ya Chama cha Mapinduzi kushindwa, na Chama cha Mapinduzi kitashindwa vibaya sana katika uchaguzi huu wa Oktoba 2025.